Na wazazi wengi wametwikwa mzigo wa kulea wajukuu ili kuwapa nafasi wazazi wao wachanga kuendelea na masomo. Idadi ya wasichana waliopachikwa mimba katika kaunti ya Kajiado imerekodiwa kuwa juu, jambo ambalo limeibua wasiwasi kwa washikadau na maafisa wa serikali. Nancy Kering ameangazia visa vya mimba za mapema katika kaunti ya Kajiado.
Mimba za mapema kwa wasichana wa umri mdogo ni hatari kwa afya ya wanawake. Kajiado ni miongoni mwa kaunti zinazokumbwa na mimba za utotoni. Je, kitovu cha mimba na ndoa za mapema katika kaunti ya Kajiado ni kipi?
Kajiado South, hata ukijaribu kuangalia sana sana kwa wakazi ama watu ambayo ni wafugaji, hii jambo la mimba ya mapema iko.
One of the main attributors to this kind of vice, I'd say, is one, the literacy levels in our sub-counties are very low. And considering the vastness of the area and the remoteness of the area.
Licha ya kuwepo na visa vingi vya mimba za utotoni kwenye jamii hii ya Wamasai, hakimu wa koti ya Loitoktok Judy Caster Mtuku anasema kuwa visa vingi haviripotiwi na hivyo kukosa kufika kotini. Anaeleza kuwa kwa miezi chache tu ameweza kutamatisha kesi na washtakiwa kuhukumiwa kwa kesi zaidi ya 600 zinazohusiana na mimba na ndoa za mapema.
Loitoktok children matters are concluded within not more than 6 months. Within 6 months, a children matter has begun, has come to an end.
Wazazi wengi wanaeleza jinsi mzigo wa kuwalea wajukuu umesababisha ugomvi na umaskini kwenye familia.
Wakati mtoto anapata mtoto inakuwa ni changamoto mingi sana kwa mzazi, kwa sababu unapata unashika yule mtoto, unapata yule mtoto pia anakutegemea kwa sababu ya ule umri mdogo, unapata huyu mtoto mpaka aende shule anakutegemea pia.
Hapa ni Kajiado Kusini ambapo tunazungumza na msichana huyu mwenye umri wa miaka 13 ambaye alipata mtoto wake akiwa na miaka 11. Anasimulia jinsi alijipata matatani.
Nilipata mimba mwezi wa 12, tulikuwa bado tumefunga shule. Mwezi wa 5 nikaenda clinic, nikaanza kwenda clinic. Nikaenda mpaka nikamaliza hapo, nikajifungua mwezi wa 9. Hapo sasa nikaanza kukaa nyumbani.
Ni mimba anayodai kupachikwa na mtu mzima akiwa darasa la 5. Wengi wa wasichana hao wamekubali kuendelea na masomo licha ya makovu yaliyoachwa kwenye maisha yao.
After nimeshamaliza class 8, nikanyonyesha mtoto mwezi mmoja na wiki 2, nikaachia mama mtoto, nikapelekwa shule.
Baadhi ya wasichana hao wanakiri kuwa wengi wao wanajiingiza kwenye anasa ili kukimu mahitaji yao na mwishowe kujipata pabaya.
Aliniletea simu nikiwa class 8, nikiwa namalizia, ikawa tuna communicate na yeye nikienda form 1. Mama alikuja kujua nilikuwa na simu nikiwa form 1. Venye tu alijua nilikuwa na mimba ndo akajua mwenye alinipea simu.
Watoto walemavu pia hawajasazwa na mimba za mapema, kwani msichana huyu ambaye hana uwezo wa kusikia wala kuongea anaendelea na masomo yake ingawa ana mtoto mchanga ambaye amemwacha nyumbani.
A major contributing factor, the girls have mobile phones, and the mobile phones, the parents are not aware where they get them from, but instead they get from male friends.
Nancy Kering, Runinga ya Citizen, kaunti ya Kajiado.